Onyesho lililopita.
Na kikuku nimevaa umekiona? Umekiona eh? Nakuona.
Ile pale.
Umeona ile nyumba?
Ndio.
Ndio unatakiwa hapo uingie wewe.
Sawa sawa.
Kwa sababu huyu mama hana mume. Umeona? Hana kusema kwamba ana mtoto.
Ndio.
Hana mtoto.
Sina shida mwenyewe kwa raha zangu.
Hiyo inanihusu.
Kurya. Toka uondoke na Kurya nakwambia hivi, hebu nisikize nikwambie. Kama unataka masuala ya kodi, mimi nasema hivi ninajidownload.
Mama sikia nikwambie, sisi hapa tunapangisha waimba singeli tu basi. Dogo anaimba singeli. Kwa hiyo anapokuwa yuko kwenye show zake chumba kimefungwa, hatutaki kelele na wewe. Mama huyu ni mara ngapi tumwambia hapa atoke?
Cheki na wanja wake.
Eti.
Unakuhusu nini wanja wangu? Ukipika dagaa naomba kidogo shoga yangu.
Kwa we! Koma. Wife, chukua kabisa mfuko hapa.
Mfuko siaka hapa nimebeba kabisa.
Umechukua mfuko?
Si uhakika umesema?
Uhakika. Mimi maneno yangu wenga yapingwi.
Twende. Afu kiniangusha wewe.
Sasa mimi nakuangusha na kitu gani?
Yaani hakikisha unapiga promo.
Nani kaka.
Unatoka ukifika mbali unagonga mlango. Sio unaweza kuitia mbali kama uone.
Nilikuwa nimesahau, unajua. Waifu.
Toka na kimfuko kama yaani kama wakikataa
Jana ujue nilimsumbua sana mama Kasikasi.
usiku.
Nilikula chakula chake chote fu nikaweka mawe. Alihomba.
Afu nilisikia usiku pale dirishani unaenda unapiga nikasema tayari.
Alijua Tarzan. Honga.
Odi.
Nikonge. Wife mugonge hapa.
Nani? Karibu.
Asante.
Za asubuhi.
Salama za kwako.
Yaani
Salama.
mume wako yupo?
Yupo kalala.
Naona ndio mnarara mama. Mume wako yupo?
Ndio.
Mwambie tunamwomba kidogo. Mje wote.
Je naye?
Njoni wote.
Mme wangu. Mme wangu.
Akifika mahali hakikisha unachochea moto. Sawa.
Ni shemeji.
Shem.
Kuna wageni.
Wifi. Hivi ni wifi, mimi namuita wifi Shem.
Wifi ni huyu mwanamke.
Anakuja.
Na. Kaka. Kamkubwa. Habari yako?
Tumekusumbua maskini wewe.
Pole, pole, pole sana.
Asante, asante.
Una baya duniani na mbinguni.
Yaani ukifa uozi. Yaani wanasema kwamba kila mla cha nduguyo.
Chako nacho kitaliwa. Yaani kaka nikwambie kitu. Mimi toka nilivyoona mnahamia hapa nikajua kabisa nyinyi ni mapacha.
Umeona kwa jinsi wanavyofanana.
Yaani kwa jinsi mnavyofanana. Amo, ndio nasema unaitwa Amorasta. Aha. Jina zuri sana waifu.
Mpe sasa zile nyepe nyepe.
Hivi.
Unajua umbea ukitolewa na mwanaume ndo unanoga. Yaani mimi mwanamke nabaki tu kujazia halo.
Sawa kaka, sasa sisi jana tulikuwa tumekaa na mke wangu, umeona? Sasa tumelala usiku, naona waifu halali.
Na yaani nageuka geuka mara kama kambale.
Ehe. Mpaka waifu ikafikia kipindi kichwa akakiweka chini, miguu akiweka juu. Yaani umbea tu huo. Umeona? Yaani kuna kitu kakiweka moyoni.
Hapa.
Huyu mama wa hapa mnamjua?
Mnamjua?
Ndio, ndio.
Yule mama wa mjini unamuona?
Ndio.
Mwenye anayepaka wanja kama mchawi alifufuka leo.
Ah.
Unamfahamu?
Mnamsalimiaga?
Unamsalimia?
Namsalimiaga asubuhi, jioni nikirudi.
Huyu mama sisi hatumsalimiagi, wanakosea.
Na huwa yaani katika mama ambaye ni mbaya hapa katika wapangaji wote ni huyu hapa.
Yule.
Ada nikwambie tu ukweli, yule mama mume wako akiwa na mazoea naye atamchukua.
Yaani yule mama anapenda vitoto vidogo in short.
Jamani.
Ehe.
Yule mama mweupe.
Haya.
Haya.
Ngoja wife, hiki kitu unawapa wewe au wewe uwape wewe?
Au wape, yani kwamba nyie tu mlivyohamia hapa. Si mmehamia hapa mna siku chache hapa. Ameshaanza kuwasema. Eti oh, huyu kaka anaonekana boda boda tu. Huyu mtoto wa watu sijui kama kamuoa. Inaonekana kabisa mtoto wa watu mwanafunzi wa chuo kamlagai kaja kuishi naye, ngoja amtie ujauzito. Afu kaka kangu utabangi.
Acha hiyo wife sasa.
Kuna ile moja nimesahau.
Acha hiyo. Umeona?
Mke wangu umesikia hiyo?
Sasa juzi
Ndo nashangaa.
Sasa acha hiyo kakaangu. Ameenda kukuchongea kwa sungusungu. Eti oh, kuna mkaka mgeni kahamia pale. Yaani na zile rasta zake anaonekana kabisa kama panyarodi.
Panyarodi.
Kuweni naye makini. Wewe kuwekwa wewe, yaani wewe unaweka sasa kama vile ni mateka.
Yaani kwa hiyo mimi panyarodi.
Nikupe hii nyingine hii. Juzi akaa anasema kwamba oh, mbona hawa hapa wamehamia wawili hatuoni watoto. Oh, mume wake baba maeka shakaangia chips. Umeona sasa? Yaani mama, hakuna mama muongo kama huyu. Kweli jamani, mama mtu mzima kuongea maneno kama hayo.
Yaani nataka kuniambia kwamba ule mama ndo anaongea yote kuhusu mimi?
Hacha hiyo. Mimi kitu ambacho kimenifanya mpaka nimekuja hapa, hiki kitu ni kikubwa sana.
Ndio.
Yaani mimi mpaka mama nilivyosikia naongea mpaka moyo wangu ukaanza kulia. Anasema eti kwamba alikuona wewe usiku na mke wako mnazunguka na kaniki nje.
Ehe, unawanga, umevaa kaniki wewe nyeusi mkeo nyekundu.
Mara eti akamwona mke wako ameshika kiganja cha mtoto anakitafuna. Wife, kweli jamani, huyu mama na kusema maneno kama hayo.
Afu unajua mke wangu, unajua nilikuwa na mheshimu ujue. Mimi nilikuwa na mheshimu ujue yule mama.
Ule sio kumheshimu.
Sasa mimi atanitaje mambo kama hayo? Yaani tumefikia huku.
Kaka,
Ule mama anajua vizuri zaidi.
mimi kwa nawajua nyie.
Hamtujui.
Sasa tufahamu.
Ndio.
Aya, anayekufikishia habari njema ni nani?
Ndugu yako.
Ni ndugu. Yaani wewe sio ndugu, wewe ni zaidi ya ndugu, zaidi ya ndugu. Afu heshima tunampa heshima kweli, nampa heshima mke wangu mimi nampa heshima ujue.
Mimi mwenyewe namheshimu kama mama yangu.
Nyie mnamsalimiaga nyie asubuhi?
Mimi asubuhi kila siku namsalimia, hata jioni nikirudi, yaani lazima nimsalimie nikitoka kwenye mambo
Ndio.
Sisi hatumsalimiagi yule, anachukua nyota za watu.
yangu.
Chukua hela tuondoke. Kaka, una 2000 hapo nisaidie. Ila pole sana.
Poa, usijali, usijali.
Pole.
Mke wangu,
Ona.
Be.
usijali. Chukua wallet. Chukua wallet.
Kachukue nani wife kachukue wallet.
Chukua wallet. Wewe mke wangu, huyu mke wangu.
Shem kachukue wallet.
Chukua wallet niletee.
Sasa unasikia? Yule mama sio mtu kabisa wa kukaa naye. Unajua?
Ndio.
Mimi juzi nimekaa naye tu kaanza kumwambia wife mambo kuhusu mambo yangu mimi. Yule mama amechukua nyota yangu mimi. Mimi nilikuwa kiongozi wa sungusungu.
Kafutwa kazi.
Sasa hivi nimefutwa kazi, niko nyumbani. Mimi nilikuwa sungusungu.
Mume wangu alikuwa na kazi nzuri, yaani pale sungusungu alikuwa kiongozi wao. Kamchukulia nyota kafukuzwa kazi, sasa hivi kapauka paa yuko nyumbani.
Nimekaa ndani.
Yaani wewe ni zaidi ya ndugu.
Kwa basi hiyo hela.
Yeah.
Hapa wife.
Yeah. Nyie ni zaidi ya ndugu, zaidi ya ndugu. Nashukuruni sana jamani.
Sawa.
Mke wangu, ni heri tumesikia, tumekuja kuambiwa na majirani. Ni wema sana. Hata akija kuomba chochote humu ndani, wapi?
Sana.
Hawa ni watu wema sana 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 sana. Na chochote kile kitachopungukiwa kwenu nifuateni. Mke wangu yuko hapa.
Sawa.
Kama sipo mke wangu yupo atawatimizia mahitaji.
Sawa.
Ila nyie ni zaidi ya ndugu.
Ngoja basi sisi ngoja twende.
Yule mama nitambui, anitambui, atakuja kunitambua sasa.
Mimi nakujua wewe.
Anitambui, anitambui.
Haya.
Mimi naitwa nani?
Amorasta.
Ndio, ule mama anitambui.
Sawa.
Anitambui. Wewe ni zaidi ya ndugu, wewe ni zaidi ya ndugu. Wewe ni zaidi ya ndugu.
Sawa blaza. Yule mama sio wa kumpiga mawe.
Ndio.
Yaani yule mama ni wa kumtia hata sumu kabisa hapa.
Kabisa kabisa, kwa sababu hana maana yote. Mke wangu, mimi atakuja kunitambua.
Haya.
Tushaharibu hapo tu.
Sia.
Waifu, tayari tumeshawasha moto.
Ndio kama nyie zaidi ya ndugu.